Ni kweli sana. Hata kabla ile tarehe ya 1 watu wengi sana wamekuwa wakiomba kwamba tuahirishe hilo jambo kwa sababu hawako tayari. Na wengine wakisema, wakitoa ushawishi kabisa kwamba tuachane nalo kabisa kwa sababu halina maana na halitakuwa na matokeo tunayoyatarajia. Swala hili lina maslahi makubwa sana kwa watu wengi. Biashara ya pombe ni biashara kubwa sana na ya fedha nyingi sana, na bahati mbaya sana wengi wao, sio wote, wengi wao ambao wamo kwenye biashara hii wamekuwa wanakwepa kiwango kikubwa sana cha kodi. Serikali inapoteza karibu shilingi bilioni 600 kwa mwaka kwa watu wanaokwepa kodi kutokana na pombe zinazofungashwa kwenye vifuko vya plastic, hizi viroba. Kwa hiyo changamoto kubwa ni hiyo kwanza, wale wanaofanya shughuli hii kukubali kwamba mwisho umefika, na kuona kabisa kwamba shughuli ya kipato wanachokitegemea inaelekea ukingoni. Na kwa sababu ni swala linalohusu pesa na kwa sababu mnyororo wa wanufaika ni wengi, sio tu wanaotengeneza wenye viwanda, wapo wanaosambaza, wako wanaohifadhi, wako wanaouza rejareja, wako wanao supply, wanaotengeneza vifuko, wako wanaotengeneza chapa. Kwa hiyo ni mnyororo mkubwa. Kwa hiyo ushawishi wa jambo hili kutofanikiwa ni mkubwa. Lakini kwa sababu dhamira ya serikali ilitolewa mapema kwa mwaka sasa, na kwa sababu mawasiliano yetu kwa umma kuhusu kwa nini tunafanya hiki yamekuwa wazi na hayakuwa na chenga na hayakusukumwa na ubinafsi au umaarufu binafsi wa sisi tunaosimamia jambo hili, imekuwa ni rahisi zaidi kushughulika na hizi changamoto. Mara nyingi unapobinafsisha hizi operation ndipo unapopata matatizo. Lakini sisi tumeacha systems na taasisi na miundo ya serikali na mamlaka husika TBS, TFDA, TRA zifanye wajibu wake. Na sisi kama viongozi wa siasa tumetoa tu mwongozo wa jumla wa nini kifanyike na pamoja na usimamizi wa ujumla. Kwa hiyo changamoto zipo sana. Hizi pombe zinazalishwa vichochoroni nyingi. Pombe za viroba zitatengenezwa katika nyumba hata ndogo, hata sebule, kwa sababu mitambo ile ni ya bei rahisi na inaweza kufungwa kwa urahisi, na pombe ile ni inafungashwa kwa urahisi. Kwa wakati mwingine kuwafikia wote wanaokiuka sheria pia ni changamoto.